Siku hii ya Free Cancer, Lulu, unaizungumziaje kwanza hii siku ambayo of course nyinyi Jua Kali ndio mmeicoordinate?
Ni kitu ambacho ni kizuri sana. You know, mtu anapopitia wakati mgumu, anategemea apate watu wa kumpa moyo. For me, I'm so proud and I'm feeling happy kwamba ni moja katika watu ambao wapo katika kuwa encourage wengine ambao wanapitia matatizo kama hayo. I never been kwenye situation ya mtu nikamwona anaumwa cancer, lakini nisha kusikia mtu anaumwa cancer ila hakufika in that stage ambayo naonaga kwenye TV au naonaga watu wengine wakiwa wanaumwa kwenye familia yangu. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kiko very sensitive, kina gusa sana. Kama kitu hakijakukuta huwezi kujua katika uzito ule. Lakini mimi nimeshawahi kuuguza, sio mgonjwa wa kansa, najua mtu anavyohangaika kutafuta uzima wake. Kwa hiyo kwa ambacho tumekifanya leo ni kitu kikubwa sana, na naomba Watanzania ambao wanaendelea kuchangia wajitolee, wachangie, na unapopata nafasi ya kuja kuwatembelea basi tembelea, waone, wape moyo, umeona, wa encourage kwa sababu they need us. Tunahitajiana sisi binadamu.
So far kulikuwa kuna challenge ambazo zilikuwa zikiendelea kuhusiana na watu kunyoa vipara. But then wewe hatuja kuona ukinyoa kipara. Why?
Story ilikuwa hainihusu mimi.
Okay.
Yaani mimi sipo kwenye story ya Femi. Yaani hata sidhani kama ushawahi kuniona nakutana hata na Femi kiurafiki.
Yeah, sure.
Kwa hiyo hakukuwa na connection ya mimi kuweza kufanya hivyo. Lakini ingekuwa inanihitaji ningefanya.
Okay, so you are willing, like ukiamua kunyoa.
I'm okay, yani I'm okay. Kama kazi yangu inanihitaji nifanye hivyo na naona kabisa hainizuru chochote, kunyoa tu nywele no problem.
So far kitu gani cha urembo katika mwili wako ambacho it's hard to change it? Yani like mtu mwingine ukimwambia kunyoa anaona ni noma, lakini wewe uko okay.
Kufanya hizi surgery za uso sijui za nini, siwezi. Uso wangu naupenda, nimeridhika na jinsi nilivyo.
Okay.
Yeah. Mwili sitafikiria nikizaya.
Okay. So far speaking about music industry, kabla mwaka kuisha umetubless na magoma mawili makubwa kweli. Okay, kwa mwaka huu unakujaje na mtaalamu ulimpata?
Naachwa. Sorry.
Siku hii ya Free Cancer, Lulu, unaizungumziaje kwanza hii siku ambayo of course nyinyi Jua Kali ndio mmeicoordinate?
Ni kitu ambacho ni kizuri sana. You know, mtu anapopitia wakati mgumu, anategemea apate watu wa kumpa moyo. For me, I'm so proud and I'm feeling happy kwamba ni moja katika watu ambao wapo katika kuwa encourage wengine ambao wanapitia matatizo kama hayo. I never been kwenye situation ya mtu nikamwona anaumwa cancer, lakini nisha kusikia mtu anaumwa cancer ila hakufika in that stage ambayo naonaga kwenye TV au naonaga watu wengine wakiwa wanaumwa kwenye familia yangu. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kiko very sensitive, kina gusa sana. Kama kitu hakijakukuta huwezi kujua katika uzito ule. Lakini mimi nimeshawahi kuuguza, sio mgonjwa wa kansa, najua mtu anavyohangaika kutafuta uzima wake. Kwa hiyo kwa ambacho tumekifanya leo ni kitu kikubwa sana, na naomba Watanzania ambao wanaendelea kuchangia wajitolee, wachangie, na unapopata nafasi ya kuja kuwatembelea basi tembelea, waone, wape moyo, umeona, wa encourage kwa sababu they need us. Tunahitajiana sisi binadamu.
So far kulikuwa kuna challenge ambazo zilikuwa zikiendelea kuhusiana na watu kunyoa vipara. But then wewe hatuja kuona ukinyoa kipara. Why?
Story ilikuwa hainihusu mimi.
Okay.
Yaani mimi sipo kwenye story ya Femi. Yaani hata sidhani kama ushawahi kuniona nakutana hata na Femi kiurafiki.
Yeah, sure.
Kwa hiyo hakukuwa na connection ya mimi kuweza kufanya hivyo. Lakini ingekuwa inanihitaji ningefanya.
Okay, so you are willing, like ukiamua kunyoa.
I'm okay, yani I'm okay. Kama kazi yangu inanihitaji nifanye hivyo na naona kabisa hainizuru chochote, kunyoa tu nywele no problem.
So far kitu gani cha urembo katika mwili wako ambacho it's hard to change it? Yani like mtu mwingine ukimwambia kunyoa anaona ni noma, lakini wewe uko okay.
Kufanya hizi surgery za uso sijui za nini, siwezi. Uso wangu naupenda, nimeridhika na jinsi nilivyo.
Okay.
Yeah. Mwili sitafikiria nikizaya.
Okay. So far speaking about music industry, kabla mwaka kuisha umetubless na magoma mawili makubwa kweli. Okay, kwa mwaka huu unakujaje na mtaalamu ulimpata?
Naachwa. Sorry.